Yaani hii ofisi, wewe umeona hii ofisi? Mambo gani unafanyana hii? Hii sio ofisi ujue.
Oe, oe. Mbona kwenye maskani mwanangu na bwabwaja bwabwaja? Oe, amka mwanangu, si atufagilie pigo hizo unazoleta wewe, umesikia? Oe, utaumia dakika 2 nyingi, mimi nakuelekeza ukweli.
Kwanza huyo mshamba kamtolea wapi? Huyo mshamba umetolea wapi?
Shemeji! We shemeji!
Kwa nini shemeji yangu ananikimbia? Kuna nini? Mpaka mtu anakuogopa, namuita na ananikimbia, shida ni nini? Na anajua kwamba nimeenda kumtolea pesa dada yake. Sasa ananiona na ananikimbia. Hapa lazima kwa kuna jambo hapa, maana mtu hawezi kukimbia tu hivi hivi. Nitajua.
Hai, mambo. Mimi mzima, uko poa? Mimi nilikuwa nakuja kwenu, sasa sijui dada yako yupo.
Dada yupo, ulikuwa na shida naye gani?
Ah, nilikuwa nakuja kumpa tu taarifa kwamba udugu wetu Kitu anaolewa, kwa hiyo nilikuwa namwambia manake tukachukue sare.
Mahali ya huyo kitu kakake kaenda kuchezea kamari, alafu sisi tumefanya hivyo.
Hivyo ndo nini?
Na maanisha tumekula, wewe hujui iko kama ulikuwa ukijui basi ndio kimeshatokea.
Kula jamani.
Ndio hivyo mwanangu, miacha ni wai zangu.
Ah, kumbe shemeji.
Nimevuka na nini kwa nisema?
Ah, shemeji wewe acha tu. Nimetoka nyumbani kwako kule nimeona mkeo kaanguka chini, damu zinamtoka masikioni mpaka puani hadi machoni. Yaani hapa nipo nakwambia nimekuua acha. Yaani mimi nakwambia habari za mkeo, yaani wewe unatabasamu unacheka kweli.
Wamekuta. Sikia ushasaidia. Uniambia mimi ili nifanye nini?
Mimi ndiyo nimemsaidia, lakini yule ni mkeo wewe. Na mimi nimemsaidia kama mwanamke mwenzangu. Na mimi nataka nikuulize swali. Au yule mwanamke wewe umelazimishwa kumuoa kwanza?
Sasa wewe kwanza inakuhusu nini? Kama ushamsaidia basi natosha. Kwa tatizo ni achana na mimi wewe. Au kwa hiyo unaona mimi pole sana.
Makubwa watu na ndoa zao mjini.
Mwanangu, mimi nienda kwa bibi yako leo kumpa taarifa ya shughuli yako. Kama bibi yako anakuita uende.
Sawa, nimekuelewa mama. Kwa hiyo niende lini?
Nenda hata leo.
Basi sawa mama, nikimaliza kupika nitaenda kwa bibi.
Usichelewe kwenda mwanangu.
Usijali mamangu. Kwani mama, bibi atakuwa ananiitia nini?
Mimi ninachokuita sikijui kwa kweli, lakini nenda kwanza, tutaenda kumsikiliza huko huko.
Sawa.
Eh, kaka. Kaka, una taarifa?
Taarifa gani?
Dadako kule ameanguka tu ghafla. Mimi nilienda na mambo yangu mwenyewe, kuna kitu nataka nende nikamwambie, nimeenda pale nimemkuta mtu kaanguka tu ghafla chini.
Ameanguka?
Eh, ameanguka.
Kwa hiyo umemwachaje?
Nimwacheje? Nimemkokota, nimemuingiza ndani. Nimekutana na mumewe, nilichomwambia anajua mwenye alichonijibu.
Mimi nashukuru kwa kunipa taarifa. Haina noma, basi mimi nitalifanyia kazi hili swala.
Basi sawa, siku nyingine kitachojiri tutajulishana.
Basi sawa, wacha niende.
Ah.
Mimi nimesikia tetesi kidogo. Nimesikia mama yako ananiambia mimi mjukuu wako ana mchumba kweli?
Ndio, nimepata mchumba bibi.
Ndio wewe. Kwa hiyo mlizika huyo mchumba wenyewe, maana sijui. Na ananiambia tu eh. Kwa hiyo mlizika alikwambia mamako.
Nimemkubali mwenyewe.
Mimi binafsi bibi yangu nimelizia swala la ndoa.
Sio ukatoka hapo napita ndoa, unaenda Ijumaa, Jumamosi unarudi ngonjera kibao. Manake kuolewa kwenda mbilini na shukuru.
Hamna bibi.
Kawa mlizika sawa.
Sawa, nimekuelewa bibi.
Sio tena ulalatike, unaenda kutafuta bwana wengine na kibidi na mume, usitie aibu. Kwa hiyo hapa mambo ya zamani yote weachane nayo. Weka pembeni huko kufuata mume. Tukeni nimeolewa nimeachika kwa babu yako. Mpaka mnazeeka wote, mpaka mnapata wajukuu, mpaka wajukuu wamezaa. Na wewe umetukuta tuko hivyo hivyo. Tugombane, tufanyaje, tuko pale pale. Na wewe tena unalatika, unamwacha mumewe ndani, unalatika unatafuta bwana wengine. Yaishe.
Sasa bibi, mimi nimekuelewa.
Nisikusikie tena. Usio utoke huko nikibida kwangu mimi na kusukumia huko huko.
Mimi bibi nimekuelewa.
Unanielewa?
Ndio bibi yangu.
Haya. Maana watoto sasa hivi nyinyi hamuelewi, anaposema mzee, anaposema mzazi, baba hamuelewi tu. Mnafuata lenu, mnatoka hapo kama sisi wa bibi, unakisema nini? Bila maana hiyo.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Unanielewa?
Ila usikose kuja kwenye shughuli yangu somo wangu.
Na mimi nikikwambia mimi naumwa basi wewe unakuja kunifulia matamba yangu na kuchotea maji.
Haya sawa basi, Mwenyezi Mungu.
Sio tena mimi nishaolewa ndio basi na bibi yako tena nishasahau hiyo.
Hamna bibi yangu.
Haya.
Ah bibi, mimi nakuaga naondoka nyumbani.
Haya, karibu tena ukikaa unakuja kuniona bibi yako, unakuja wote na mumeo.
Haya sawa.
Afadhali mjomba nimekukuta. Maana nimepata taarifa kwamba dada amedondoka anatoka damu puani.
Dadako amedondoka? Wewe taarifa hizo amekwambia nani?
Ameniambia Lailati.
Mpaka sasa hivi atakuwa yuko sehemu gani?
Itakuwa yupo nyumbani kwake, maana yeye amemsaidia tu, amemweka ndani kwake, ndo akaja kutoa taarifa kwa majirani.
Mumewe taarifa anazo?
Alivyosema mumewe taarifa kampa, ila mumewe hakutaka ushirikiano wowote ule.
Mimi nitamfuata, nitaenda kumchukua. Mumewe amepata ripoti, hana msaada wote.
Basi mjomba, sawa kama ni hivyo. Maana mimi nilishindwa kwenda peke yangu, si unajua tena mimi mwenyewe bado mtoto. Kwa hiyo niliposikia habari hizo za damu hizo, yaani mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Kama tunaenda wewe twende.
Sasa wewe nenda nyumbani. Kandae mazingira. Habari za huko zote niachie mimi, mimi nitakwenda kumchukua.
Sawa mjomba.
Udugu, mimi kuletea ubuyu.
Nipe mimi ubuyu ni umuunye.
Hivi unajua sasa kama hela yako ya mahali imeliwa kwenye kamari?
Kuliwa mahali kivipi?
Kaka yako pesa ya mahali kaenda kuchezea kamari.
Sele huyu huyu kakangu mimi.
Huyo huyo.
Au maneno nimekwambia nani?
Naenda kwa shoga yetu yule pacha yetu watatu, nikamwambia kwamba shoga yetu anaolewa, tuchague sare.
Yaani ushanivuruga mpaka sasa hivi shoga yangu. Kwa hiyo ina maana hizo taarifa amekupa nani?
Kanipa mdogo wake rafiki yetu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana Sele mama kunificha mimi.
Hawezi kukwambia wewe kwa sababu anakuogopa. Pia anamuogopa baba yenu. Kwa hiyo ndo habari ndio hiyo shoga yangu.
Lakini shoga yangu Salma, nikuombe. Usiende ukaenda kuyatangaza maneno kwa kuwa nimeliwa mahali yangu. Naomba iwe siri yako mimi na wewe. Wakaanza kunicheka.
Ai, aka. Mimi nitangaza shoga yangu, sasa kwa nini nitangaza kati sherehe tutakufanya udugu wangu? Siwezi kufanya hivyo.
Ah, basi sawa.
Odi.
Karibu.
Mwenyewe.
Pita tu.
Mume wako yuko wapi?
Hata sijui alipoenda.
Basi nyanyuka tuondoke nyumbani. Mume wako akisharudi atakufuata nyumbani.
Sawa mjomba.
Hivi ndugu yangu, mbona peke unyonge?
Wewe acha tu mwanangu, yalonikuta.
Kimekuta nini?
Nashinda hata kukaa.
Mbona ambie tumangu kwa kinikuta nini cha maana?
Mwanangu si nimetoka kwenye kamari.
Sasa unasikitika kule kwa kamari, na kamari ndio mchezo mule ukiingia mule kuliwa au utaki na hela. Unasikitika nini sasa?
Afadhali mwanangu ile hela ilikuwa kwangu. Kile hela sio ya kwangu. Hela ya dada. Alafu isitoshe hela ya dada mahali mtolewa. Afadhali angelima mpunga au angetolewa nini? Angelima mahindi. Sio hajalima mahindi, hajalima mpunga, hajalima nini. Pesa katoa mahali ile. Na mimi nilivyochukua nimeweka mfukoni mwanangu nikaona hapa hapa. Kaenda kucheza mdude yule mwanangu, sina jua mambo yetu yale. Lakini nimeenda kwa mwanangu sasa amenifunua nje ndani. Wamenipiga yani. Na mimi nimekubali sheria bila kushoto, lakini hapa nilipo na mawazo na stress kichwani nini vimejaa yani.
Baba sio simwambia au hujamwambia?
Kwa kweli baba sijamwambia. Nikimwambia atafoka sana baba. Ninavyomjua.
Asala inabidi kumwambia kuliko kuficha ficha mshaficha unajua kwamba matatizo mengine.
Leo langu si nikwambie nini? Nashindwa kumwambia. Mawili, kunipalazi au kunitimua pale kwake.
Kwa sababu kana kumwambia babako, mimi nitaenda kuongea naye. Naona mwenyewe kana mgopa mgopa, lakini sasa inabidi upaso kile kile kufanyaje kumweke wazi. Kwa sababu hilo maana yake niachie mimi, nitaenda kuongea naye. Akinigia majibu ndio kukufisia, sawa?
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Mazungumzo yenyewe.
Kaka samahani. Sina muda wa kupoteza. Nataka niwahi kazini.
Hata kama nikija kazini huko, napata muda wa kuongea na wewe.
Ndiyo.
Basi sawa, twende.
Ana nini huyu kijana? Hii si kawaida yake. Hapa bila shaka liko neno, liko jambo. Sasa nitamuuliza, niambie na nini hapa? Si kawaida.
Wewe vipi, mbona umesimama?
Tarajia unaenda ofisini. Huko ndo ofisini?
Eh, hapa ndo ofisini kwangu.
Haya, kama huko ndo ofisini.
Oa. Wangu anea sasa hivi hapa maskani yenyewe ukamu kishenzi yani da. Michongo imekuwa adimu kishenzi yani.
Mwenyewe kama unavyoona mwanangu, sasa hivi madharau tu maskani. Wakielewa ni mnashinda mnakaa tu hivi afu dakika za mwisho tu.
Unaona nini mwanangu? Dua nini?
Karibu mshiri tusikilizie, si unajua mchongo inaweza kupita muda wowote.
Michongo itatiki. Ah, mchongo. Kwa still life.
Mbona mashemeji zangu leo mmepoa leo?
Ganzi tu hapa nyewe.
Hatuelewa.
Ganzi kivipi yani? Chongo hela, mchongo nini? Mbona sielewi?
Mchongo tokea asubuhi hapa hatuelewi. Tupo kama hatupo ila tupo. Vipi umekuja na mchongo?
Ah, naona umekuja na mshamba maskani au vipi?
Ah, huyo sio mshamba. Bali tu nimemleta bosi. Unajua hapo mimi mnakaa hapa mnalalamikia toka asubuhi ya mjala nini. Kwa hiyo nimekuja na bosi huyo hapo kama mtadili naye dili naye maisha yaende.
Wewe usema unakuja ofisini. Eh? Ofisini ndio hii. Hapo umekuja jumba bovu nini? Ndio namna gani sasa? Ndio mchongo gani sasa?
Shida yako jumba bovu au shida yako ofisi unaofanyia mimi kazi?
Shida yangu mimi ofisi unaifanyia kazi. Ndio ofisi hii, sio ofisi.
Ofisini kwangu ndo hapa.
Ofisi yenyewe ndio hii kweli? Yaani hii ofisi, wewe umeona hii ofisi?
Wasele. Wasele. Hodi. Oya. Ah. Oya, fanya muda wote muda unafanya nini muda wao ndani? Kwa mlango mapepe kinyonge kutoka ndani au si?
Wangu sio kiunyonge mwanangu. Nimegonga zile hela au sisitoshe. Hela ilikuwa sawa kwangu. Sasa dadangu. Au sisitoshe. Naenda kucheza kamari. Ngopa nilipo sielewi mbele wala nyuma. Pesa zangu kwa wenyewe. Pesa kwake, pesa katoka mahali zile. Mwana na hivyo mwanangu kinyonge yani.
Nawezaka mwanangu anajisaulisha sana mwanangu.
Anajisaulisha kivipi yani?
Unajua kabisa sina kikutu na kamati yetu ndugu yako. Unajua kamati yetu si ya kamari. Sasa wewe unakuja unajileta, yani sisi tunapiga afu ndio tunagaana ile ile.
Mwanangu ndio hivyo yani, sielewi. Kwanza mwenyewe sijamwambia tukio linitokea, si unajua?
Wewe fuata mchana live tu. Na imani ataelewa, hatuwezi akakuzuru. Oh, ndio hiyo tu mwanangu. Siku nyingine uko makini mwanangu. Sawa mwanangu.
Da. Kwa rafiki na rafiki. Kwa najua ni kazi. Kwenda na damu yangu. Hata angepo yeye, angeacha kweli? Hata ile kazi nikaipenda. Ila basi shatokea.
Mambo gani unafanya hii? Hii sio ofisi
wewe. Mbona kuja maskani mwanangu na bwabwaja bwabwaja? Oa wewe amkaa mwanangu, sasa tufagilie pigo hizo unazoleta wewe, umesikia? Oa wewe utaumia dakika mbili nyingi, mimi nakuelekeza ukweli.
Kwanza huyo mshamba kamtolea wapi? Huyo mshamba umetolea wapi?
Ishu kubwa, fungueni ofisi tumpige. Sasa wewe baada ya kuniuliza mimi nimemtoa wapi? Hata nikimtoa mapolini huko. Nyinyi kani mmekaa hapa mmeanza kunilalamikia shida hela. Nimekuleteeni mteja mnaanza kunilalamikia tena.
Sio kama hivyo.
Au vipi?
Eh, kwa hiyo fungueni ofisi hapo.
Kwa mwanangu sio kesi.
Fungua dimba mwana.
Huyu ana matatizo gani? Mbona kwa kila kiniona mimi tu anakimbia hivi anakimbia hivi, ana matatizo gani huko kwao huyu? Huyu sikuja avunjike miguu. Asiye kwa kweli watu wafupi atakuwa na matatizo. Huyu atakuwa na kurudi kwa Kongo. Kwa sababu nishaiona.
Da mwanangu kwa kajipitisha mwenyewe. Mimi natoa mtau buku ile hapa.
Oe, mimi naongeza ile hapa hizi.
Tatu au vipi? Shadau hapa mitano hapa.
Au vipi? Mwanetu unatoa nini sasa?
Wa, unajua mwanangu sasa hivi jua gari mwanangu sasa hivi mwanangu. Unajua mimi natoa simu ile hapa hivi. Wa mwanangu tambo ile hapa.
Au vipi?
Kama kawa mwanangu kumbe kajipanga wewe.
Anaonekana watu mtu mwenyewe anaonekana na njia kibao tu.
Bahati yako namba ngapi?
5.
Kata mwenyewe hapo angalia bahati yako.
Kata.
Oa, kata.
Ah.
Vipi?
Jua yenyewe kali, tambo yenyewe limiliwa.
Achekesha. Jua kali ulitumwa.
Babu nichekeshe basi.
Kuna baridi.
Wajichenge mboi vipi?
Nakwambia watu sio wajua njiani, angalia na mademu wenyewe wakatongoza.
Kwanza maneno wa mzee.
Basi.
Oa jichenge mambo vipi?
Oya eh. Potea basi. Mbona tuletea uchulo wewe?